Jambo, karibu katika channel yangu ya Kiswahili ya Mama Roshell's Jiko. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, nimekukaribisha. Kubali kusubscribe, kulike na kushare, okay? So leo nataka kuwafunza jinsi ya kutengeneza jelly sweets. Tuanze. Hapa nimewasha jiko, nitaekelea sufuria yangu. Nitatumia kikombe kimoja cha sukari. Nitatumia kikombe kingine cha maji, kikombe kimoja. Nitaweka vanilla essence kijiko kimoja cha chakula. Nitakoroga sukari yangu mpaka iyeyuke kabisa, na nitaendelea kukoroga mpaka iwe ngumu, na nitatumia food color. Nimetumia ya color blue. Nitakoroga mpaka iwe nzito, huo mchuzi uwe mnono. Kama unavyoona umeanza kunona, na nitaanza kuonja nione ama iko tayari. Wewe ndio ujue sweet yako iko tayari, huwa inateremka ikiwa nzito. So mchuzi wangu uko sawa, nitautoa kwa moto. Alafu nitaweka sufuria nyingine. Nitatumia kikombe kimoja cha unga wa ngano. Nitaweka maji kikombe kimoja. Hapa nitatumia maziwa vijiko viwili vya chakula. Na nitaanza kukoroga, na kila wakati ukifanya hivi usiache kukoroga kwa vile unga wa ngano wakamata kwa haraka. Na kila ukikamata zidi kuweka maji polepole mpaka unga wako uanze kuwa laini, mzito, lakini ukuwe umepungua kala. Ukianza kuwa mzito kama hivi, nitaweka sweet yangu hiyo unayoona hapo. Nitaiweka polepole nikikoroga mpaka unga wangu ama sweet yangu iwe nzito. Na hii nimesema tunatengeneza super jelly sweet. Ni jelly lakini very soft. Kama unavyoona mchuzi wangu umeanza kuwa mnono ama sweet yangu, na ningeomba utumie sufuria ile non-stick kwa vile waona yangu imeshika, imekamata hiyo sukari na mchuzi. Sasa nitaweka sweet yangu kando, nitaiacha kwa tray hadi ikauke. Ikauke igande kidogo. Kama unavyoona hii ni siku nyingine na sweet yangu imeganda vizuri. Na ukiguza pia iko jelly, iko nzuri, sio ngumu na sio soft sana, lakini iko hapo. But ningeomba uweke kwa fridge. Hapa niko na icing sugar, niko na kisu changu kenye nitatumia kukatakata sweet in pieces kama unavyoona. Ningeomba ukifanya hivi ni vizuri hii sweet yako unailaza katika fridge. Okay? Lakini yangu sikuweka kwa fridge kwa vile tulikuwa na matatizo ya stima, so niliacha ikakauka hivyo yenyewe. Huu upande mwingine nitaweka icing sugar kwa sababu nitafunga hii sweet kwa njia tofauti. Hapa nitatoa sweet moja niwaonyeshe vile inakaa, ni super jelly. Nitakata pieces, ndio yenye itabaki nitaenda kuweka sasa kwa fridge. So hapa nitatoa sweet moja kama unavyoona, na ni very jelly. Nitaweka kwa sukari yangu ya icing sugar. Na ukiangalia iko nzuri sana, ukionja ni tamu tena zaidi, nzuri. Hivi ndivyo tutengeza super jelly kama unavyoona.
So nitacover sweet yote na icing sugar and then niweke kwenye friji. Na hivyo ndivyo virahisi tu twatengeza sweet. It is that simple. Jaribu nyumbani, comment down below na ninawapenda nyote. Mwah.